Kesha la asubuhi, Septemba 6 ya mwaka 2024. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, asante kwa sababu ya upendo wako na rehema zako za pekee maishani mwetu. Tunakushukuru kwa ajili ya siku hii njema ya leo. Tunapoenda kujifunza somo hili, tunaalika uwepo wako uwe pamoja nasi katika jina la Yesu. Amina. Mada ya leo inasema upendo unaodumu. Imejengeka katika kitabu cha Wimbo Ulio Bora sura ya 8 na ile aya 7. Neno la Mungu linasema, maji mengi hayawezi kuuzimisha upendo, wala mito haiwezi kuuzamisha. Kama mtu angetoa badala ya upendo mali yote ya nyumbani mwake, angedharauliwa kabisa. Upendo ni zawadi ya thamani ambayo tunaipata kutoka kwa Yesu. Upendo wa kweli ni mtakatifu, sio hisia, bali ni kanuni. Wale ambao wanasukumwa na upendo wa kweli sio wasio na akili wala vipofu. Upendo wa Mungu utokao kwa Yesu kamwe hauharibu upendo wa wanadamu, bali huujumuisha. Kwa huo upendo wa mwanadamu hufanywa kuwa safi na mtakatifu, huadilishwa na kukuzwa. Upendo wa mwanadamu kamwe hauwezi kuzaa matunda yake ya thamani mpaka pale unapokuwa umeunganishwa na asili ya uungu na kuelekezwa juu mbinguni. Upendo wa kweli sio shauku kali ya harara na ya haraka. Kinyume chake, ni mtulivu na wa kina katika asili yake. Unaangalia ndani zaidi ya mwonekano wa nje tu na unavutiwa na sifa njema pekee. Ni wenye busara na ubaguzi. Mapenzi yake ni ya kweli na ya kudumu. Mioyo ambayo imejazwa na upendo wa Yesu kamwe haiwezi kutengana. Dini ni upendo, na nyumba ya Mkristo ni mahali ambapo upendo unatawala na kuonekana katika maneno na matendo ya wingi wa fadhili na heshima kubwa. Nyumba zetu sharti zifanywe kuwa Betheli, yaani nyumba ya Mungu, na mioyo yetu hekalu takatifu. Popote upendo wa Mungu unapopokelewa kwa upendo moyoni, kutakuwa na amani, kutakuwa na nuru na furaha. Yesu anataka kuona ndoa zenye furaha, sebule za kuotea moto zenye furaha. Wanaume na wanawake wanaweza kufikia lengo la Mungu kwao ikiwa watamchukua Kristo kuwa msaidizi wao. Kile ambacho hekima ya binadamu haiwezi kukifanya, neema yake itakikamilisha kwa ajili ya wale wanaojitoa kwake kwa uaminifu wa upendo. Uwekevu wake unaweza kuiunganisha mioyo katika vifungo ambavyo ni vya asili ya mbinguni. Upendo hautakuwa kubadilishana tu maneno laini na ya kubembeleza. Ukuu wa mbinguni hufuma kwa nyuzi za mlalo na mkato kutengeneza lililo imara zaidi kuliko inavyoweza kufumwa kwa vifumio vya duniani. Matokeo yake siyo kitambaa cha nyuzi kilichofumwa, bali msokoto ambao utastahimili mtihani na majaribio. Moyo utafungamanishwa kwa moyo katika vifungo vya dhahabu vya upendo wa kudumu. Huo ndio mwisho wa tafakari ya somo hili siku ya leo. Mungu akubariki.